Mimi nawe twanga pepeta ya bongo.
Twanga pepeta, tushikane mikono, twanga pepeta.
Twanga pepeta suku nawe.
Twanga pepeta.
Kwanza mimi ningewasihi wazazi, walezi, unapomwona binti yako au kijana wako pengine ana talent pengine ya kuimba, kudance au kupiga chombo, mpe support. Mpe support akisha kwamba anakwenda ili aweze kwenda kweli kwenye njia ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hasa kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike ukimpa support, mfano unamwona ana idea ya kuimba au kudance, ni kwamba utakisha anakwenda kazini kwake kwa wakati na kurudi nyumbani kwa wakati. Usipompa support na pengine mwenyewe ameamua kwamba mimi nataka kuwa dancer au nataka kuwa mwimbaji, utamsababishia mwisho wa siku binti anaweza akatoroka nyumbani. Akitoroka nyumbani, usiku itakapofika, kama mzazi au kama mlezi, unajua mwanao atalala wapi? Unajua mwanao atapewa hifadhi na nani? Kwa hiyo utajikuta mwisho wa siku hata ile target yake kwamba mimi ni pengine dancer professional au mwimbaji professional itapotea. Kwa hiyo ili tusipoteze kizazi, ili tuendelee pia kuchochea vipaji vya watoto wetu, tuwape nafasi, tuwape ruhusa, tuwasapoti, tuwaelekeze, tuwaonye, tuwaelimishe ili tuweze kupata madancers pia upcoming wapya na waimbaji wapya na wapiga vyombo pia. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kusema. Lakini kingine kikubwa, nawakaribisha sana tarehe 27 mwezi wa 10, mahali ni pale Life Park, Life Club, ambako tunakwenda kusherehekea miaka 20 ya bendi ya Twanga Pepeta. Tumepitia mambo mengi. Ni kama maisha ya kawaida ya mwanadamu, ndio maisha halisi ya bendi. Kuna kipindi tunakuwa tuko juu, kuna kipindi tuna, yani it's just like up and down. Kwa hiyo hiyo yote inakuwa inatupa sisi kama binadamu, lazima upitie hiyo changamoto. Binadamu ambaye usiyekubali kupitia katika hiyo changamoto, maybe unaweza kuwa abnormal. Lakini kwa binadamu ambaye wewe ni wa kawaida, changamoto zinapokujia unazikabili, lakini katika kuzikabili unapanuka zaidi akili, unaweza kujifunza zaidi. Lakini napenda kuambia wasanii kwamba tupende kazi zetu za sanaa, tuziheshimu ili ziturudishie na sisi heshima, ili wazazi na vizazi vingi viweze kupenda sanaa kupitia kutuangalia sisi ambao tuna ndio vioo vyenyewe katika jamii yetu.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.